Amapiano has killed Bongo Flava. Ukipita kwenye Instagram ya Eric Omondi utakutana na hii post. Naomba niendelee kwa kusema kuwa East Africa, I am sad, I weep for my people. Nina huzuni moyoni. Bongo Flava has always been East Africans' pride, ila kwa sasa imekufa. Kila Tanzania artist kwa sasa anaimba mapiano. We have lost our culture, killed our own. Tumekaribisha, tumeiga, tumeichukua tabia na mwenendo zake tukajisahau wenyewe. We are losing our identity, our pride. Naomba ndugu zangu wa Bongo turejee kwa upesi before it's too late. Wakenya wamelala, Watanzania wamejipoteza. Mungu tuhurumie, tuhurumie. Sasa baada ya Eric Omondi kupost na kueleza kile ambacho yeye ana feel, msanii kutoka record label ya WCB Wasafi Zuchu ameibuka na kumjibu Eric Omondi katika page yake, and of course Eric Omondi ameshare kupitia Instagram yake. Zuchu alimjibu Eric kusema kuwa Bongo Flava can never die. Artists are going out for their comfort zones. It's called diversity. Trying new sounds has never killed any industry. The music industry is big, so let artists try out new things. Ndio mabadiliko hayo. Eric Omondi naye akaona kukaa kimya na kwa ipendezi, akamjibu bibie na kuandika kuwa my dear sister, this is how it always begins. We always start by losing our authenticity and identity and giving excuses for it. Huku Kenya tulianza hivyo hivyo na muziki wetu ukapotea wazungu, na hakuna haja ya kuacha Bongo Flava ati kwa ajili ya kudiversify. Amapiano ni basi tu, na sisi tukipanda bila kujua kinaenda wapi, basi tutashindwa kurudi nyumbani. Tutakuwa tunauza sera zao na tamaduni zao na kuacha zetu. Unapoimba Sukari, is that sweet authentic bongo tone and beat? What are you basically doing? Ni kuinua taifa na bendera ya Tanzania, and we love it so much and we proud of it. Lakini when you continually replace that bongo sound and amapiano, baada ya muda tutakuwa tumejipoteza. Trust me, this happened to Kenya music. I'm speaking from experience. Msalimu sana kakangu na wana wa WCB wote, waambie na wapenda. Naja da Januari nitawalika show yangu hapo Mlimani City. Bana, kumekuwa na mvutano wa maneno kati ya Eric Omondi na Zuchu kuhusiana na hili ambalo nimetoka kueleza sasa hivi, ambapo Eric Omondi ana claim ya kwamba muziki wa Bongo Flava sasa hivi design fulani kama unasaulika, alafu sound ya kutoka South Africa, hapa nazungumzia mapiano, ndio design fulani kama una take over sasa hivi kwenye industry. Bana, what's your comment? Drop comment yako kupitia Ngasa Online TV. Of course, myself naitwa Rami Ramsey Mshua. Kwa updates kama hizi usiache kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kwenye page yetu ya Instagram ambayo tunatumia kama Boss Ngasa Dodoma. You know what? Myself Instagram natumia kama Mshua Rami underscore. Njoo tupige mastori mo pale, lakini pia kushare upendo. Thank you for your time.